وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه.
Allah
أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه بإسناد ضعيف.
Naam. Endelea. Walitirmidhi. Naam.
وللترمذي عن سعيد
Walitirmidhi.
بن زيد وأبي سعيد نحوه
Naam. Nahwuhu.
قال أحمد: لا يثبت فيه شيء.
Hadithi hii Abu Hurairah anasema radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana wudhu kama mtu hajataja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati unachukua wudhu kama unasema bismillah, wudhu huna. Hadithi anasema hivi. Hadithi amemtoa Imam Ahmad na Abu Daud bin Majah, lakini Al-Hafidh bin Hajar anasema nini hadithi nini? Hadithun dhaifun anasema. Na ulama wametaja udhaifu wa hadithi, udhaifu wake nini? Wametaja kabisa. Umeelewa ndugu zangu ni? Nani akasema hadithi dhaifu? Ibn Hajar, simuona hadithun dhaif, sasa dhaif sahihi ipo. Sio ambaye sisi kila hadithi tunaona tuseme dhaifu, lazima utoe ushahidi. Nani kadhaifisha, nani ushahidi? Hii hadithi ni dhaifu. Al-Imam at-Tirmidhi kasema an Sa'id bin Zaid wa vile, lakini Ahmad anasema hajathibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo inahusiana wudhu huna mpaka useme bismillah. Yuko hadithi lakini hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahihi. Hadithi yote inasema wakati unachukua wudhu lazima useme bismillah, wote ni ina tatizo, mapokezi wa hadithi wana shida. Umeelewa vizuri? Lakini Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah anasema katika njia inaweza kuwa ni tukubalika hadithi. Hata kama tunakubali hadithi, ndugu zangu, tunasema ni mustahab, sio wajib. Sio wajib. Sio lazima nzuri kusema bismillah. Lana Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, wa ahadithu tasmiya yashuddu ba'daha ba'dan wa takunu min bab al-hasan li ghayrihi. Ibn Kathir wakati anaongea wudhu Sura Maida ametaja hivi. Ma maana yashuddu ba'daha ba'dan? Inawezekana hadithi kwa njia hii ina shida, njia nyingine imekuja na tatizo, njia tatu, lakini kama unakusanya njia hii inawezekana inapata nguvu fulani. Mimi natoa mfano mmoja. Mtoto ana miaka 6 kasema kitu fulani, wewe usikubali maneno yake, mdogo bado, lakini umeenda sehemu nyingine hawako pamoja. Mtoto mwingine miaka 6 akamwambia mtakuwa hivi hivi. Yaani mfano una watoto wako nyumbani kwako, umekuja watoto wako, watoto wa dadako, watoto wa kakako, siku ile umekusanyika nyumbani kwako na wamekaa na wafanyakazi. Inaonekana wafanyakazi kamfanya vibaya au kampiga mtu fulani, kamfanya kitu vibaya sana. Mtoto wadogo kaja huyu akasema huyu afanyakazi kampiga huyu, amtukana hivi, umesema hivi. Kwa mtoto mdogo hawezi kubali maana yake. Lakini wakati unaenda kwa dadako nyumbani siku ya pili, mtoto akasema mjomba, binti mfanyakazi kafanya hivi, kamfanya fulani, hawako pamoja. Umeenda mtoto wa si bali siku nyingine nyumba ya kakako, mtoto wake vile sema anasema neno ile ile. Sio umeelewa Kiswahili changu vizuri? Sasa kuangalia kila mtoto anatoa ushahidi mdogo na miaka 6, huwezi kubali mdogo bana, hii usikilize maneno yake. Akasema huyu mtoto mdogo maneno yake mimi simkubali, lakini mbona ingine ni ya pili watatu hawako pamoja, mbona wanasema ripoti ile ile? Sijui umeelewa Kiswahili changu. Tunasema kwa mmoja mmoja ni hatukubali dhaifu, lakini mkusanyiko kwake uone tutakubali maneno yao. Sio umeelewa vizuri? Nimetoa hapa sio mutawatir. Hii sio mutawatir nyingine. Anasema hasanu li ghairi. Utasikia hadithi hasanu li ghairihi, maana imekuja njia ambayo ni dhaifu, lakini njia nyingine inamsapoti, tunakubali kama ni sahihi. Lakini tunakubali ni sahihi kwa sharti moja, Kusema bismillah katika udhu sio lazima, lakini bora, sio wajibu. Sio maana yake hujasema bismillah umesahau hujasema huna udhu. Inapendeza kusema bismillah, haina shida. Hapa nimekumbuka hadithi nyingine. Mtume anasema satru ma baina a'yun al-jinni wa aurata bani adam idha wada'a au idha khala binafsihi. Maana hadha alhadith an yaqula bismillah. Hadithi anasema hadithi sahih. Mtume anasema kinga kwa macho wa jini au shetani, kinga bazia kwako na majini wewe binadamu, wakati uko peke yako umevua nguo yako, ile majini asikuone, kinga yako useme bismillah kabla hujavua nguo. Umeelewa vizuri? Maanake wewe wakati unavua nguo unakuoga uko nini chooni au uko chumbani utakuvaa nguo nyingine, unakaa uchi, kukaa uchi, mtu kulala uchi, uchi wa nyama, sheria hii hakubali. Lakini kama wewe uko dharura za kuvua nguo, maanake Mtume anasema majini anapenda kuangalia binadamu yuko uchi, wanasikia raha tena kuangalia hivi, na hii aibu, sio hivi. Sasa ili asikuone, ili Mungu akujalie bazia asikuone wewe uchi, Mtume anasema wakati unavua nguo sema bismillah. Akazi watu wengine si hivi, acha wakati peke yao barabarani wanataka kutembea uchi, kumuonesha uchi wao ni majini mpaka mainzi, mpaka hata mainzi wataona na wanyama wataona. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naam.
وعن طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف.
Hadithi ya Talha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimeona Mtume sallallahu alayhi wasallam anatenganisha baina al-madmadha wa istinshaq, kutukua hii na kuweka maji hapa, anaweka tofauti. Mfano anachukua maji anaweka hapa, anachukua maji mengine anaweka hapa. Yani anachukua maji kwa mdomoni kustukua na kuweka puani, anaweka maji tofauti. Hii hadithi Ibn Hajar anasema ametoa Abu Daud, lakini ina dhaifu. Imam an-Nawawi anasema iko katika sanad hadithi hii mtu anaitwa Layth ibn Abi Sulaim, anasema ittafaqa al-ulama ala dha'fihi, ulama al-hadith wote wamekubali huyu mtu ni dhaifu. Idhan sunna Mtume sallam ufanye nini? Chukue maji moja weke hapa, alafu unganisha hapa moja. Tumechukua nafikiri hadithi. Alafu wakati unatoa maji tumia hii mkono kushoto. Hii ni sahihi, lakini hii hadithi nyingine ni dhaifu. Lakini kama mtu amefanya, sio maana yake amefanya dhambi, hapana. Bora zaidi ufanye hivi ambaye nimesema mimi. Naam.
وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم تمضمض صلى الله عليه وسلم واستنثر ثلاثا، يمضمض ويستنثر من الكف الذي يأخذ منه الماء. أخرجه أبو داود والنسائي.
Yumadmidhu wa yanfiru kwangu, sio hapa wa yanfiru kwangu min al-kaf alladhi ya'khudhu. Tayeb, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alikuwa anaweka mdomoni maji, anafanya madmadha. Madmadha nini? Kustukua hu wastinthar maanake maji imeingiza puani, unatoa, inaitwa istinthar. Kuingiza inaitwa istinshaq, kutoa inaitwa istinthar. Anasema anaweka maji na anatoa hapa, anaweka maji anatoa hapa. Maana yake nini? Ile maji katika mkono mmoja anaunganisha istinshaq hapa, alafu anatoa kutumia hii kutoa maji.
Alafu nikasema wazi, anasema min al-kaf alladhi ya'khudhu minhu al-ma, wanatumia istinshaq na madmadha kwa ile hii ni kofu, sio Kiswahili, ile moja hii anafanya anagawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi sahihi. Naam.
وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم أدخل صلى الله عليه وسلم يده فمضمض واستنشق من كف واحدة، يفعل ذلك ثلاثا، متفق عليه.
Abdullah ibn Zaid anasema katika wakati anataja namna Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua wudhu, anasema Mtume kisha kaingiza mkono wake ndani ya maji, kajaza maji, famadmada wastanshaqa. Hapo tumesema hapa, kaingiza maji mdomoni na katumia istinshaq min kaffin wahida, wakaweka wazi kabisa kama hadithi Ali, akasema anafanya hivi mara tatu sallallahu alayhi wasallam. Hadith muttafaqun alayhi. Naam.
وعن أنس رضي الله عنه قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر لم يصبه الماء، فقال: ارجع فأحسن وضوءك. أخرجه أبو داود والنسائي.
Qala ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan, Anas anasema Mtume kaona mtu mmoja, wa fi qadamihi, katika mkono wake hapa, mguu wake hapa chini, qadam inaitwa sema hapa foot chini, sema unavalisha viatu. Fi qadamihi mithla adh-dhufri, kama kiasi ya ukucha ambaye hajapata maji. Ni hapo. Wengine wanasema hapana, yuko hapa mbele. Mimi katika sehemu mguu yake maji udhu hajafika, bado yuko kavu kiasi ya ukucha, yani ndogo, sehemu ndogo. Mtume akamwambia irji, hebu rudi, fa ahsin wudu'aka, nenda weka udhu wako sawa, hayuko sawa. Udhu utaka wewe udhu wako sawa, rudia, bado sehemu nyingine ni maji hajawudhu hajafika. Ni hadithi sahihi kabisa. Naam. Sasa mtu kama amechukua udhu kaona sehemu nyingine kukavu udhu hajafika, lazima arudi, hata kama amesali aende kuchukua udhu, sala hii alipe tena. Naam.
وعنه رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع إلى خمسة أمداد، متفق.
Asante. Hapa nimetaja hadithi nyingine ambayo katika kitabu haipo, ambayo nimesema kama mtu kachukua udhu baadaye amegundua sehemu ya udhu hajafika maji na shasali, aende kurudisha udhu na sala alipe. Ni hadithi ambayo ametoa Ahmad na Abu Daud an Khalid bin Ma'dan an baadhi azwaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam anna an-nabi sallallahu alayhi wasallam ra'a rajulan fi qadamihi lum'atu qadra ad-dirham. Kwa anasema mtu katika mguu wake chini sehemu kama shilingi hivi kavu, maji wudhu hajafika, lam yusibha al-ma'u fa amarahu an yu'ida al-wudu'a was-salah. Mtume kaamrisha arudishe wudhu na sala. Hii ni hadithi sahih. Naam.
وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء.
Abwabu al-jannati thamaniyatu. Naam.
إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. أخرجه مسلم والترمذي وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Leo tusimama hadithi hii. Wiki ijayo tunaanza babu al-masah ala khuffain inshallah. Hapo nimesahau hapa, Mtume sallam alikuwa anachukua wudhu bilmuddi. Mud tumesema jana, mud ni hii mara moja inaweza kufika takriban kama nusu lita takriban, maji inakaribia.
Mtume alichukua nusu lita maji, alikuwa anachukua wudhu, na alikuwa anaoga katika janaba au kuoga kawaida au janaba wengine bisai. Sai manake mara nne hii, manake lita 2 hii ya maji afya hii lita 2 moja moja au hai. Mtume alikuwa anachukua wudhu. Sisi tunachukua ndoo tunajaza mara 3 10, mtu anahangaika. Ilikuwa Mtume sasa hachezei maji, lakini kuwa inaoga vizuri sallallahu alaihi wasallam na anapata tahara vizuri vizuri. Mpaka sema mpaka khamsatu amdad, mpaka lita 2.5, hapa mizi lita 2.5. Na Mtume alikuwa na nywele nyingi mpaka hapa. Na wakati ameingia Fathu Makkah, dakhala Nabii sallallahu alaihi wasallam fi Fath Makkah walau thalatha dhafair, nywele yake ilikuwa amesuka sehemu tatu. Na hii sio aibu kwa Arabu. Waarabu mpaka sasa hivi badui wanasuka nywele yao, kwao ni sio aibu. Umeelewa? Naam. Hadithi ya mwisho Umar radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, yeyote katika ummati wangu anachukua wudhu fayusbighu alwudhu'a, na ametimiza wudhu, yani kwa makini, hajaacha sehemu, yani alisbagh huwa alitmam. Kisha baada kumalizia akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema hii baada alwudhu, dua baada alwudhu. Mtume anasema Mungu atamfungulia huyo mtu mlango wa pepo 8. Mlango wa pepo yuko 8. Na kila mtu kama unasali sana yuko mlango watu wanasali sana. Kama watu wa kutoa sadaka sana, yuko mlango ukiingia watu kutoa sadaka sana. Yuko mlango watu wanamtaja Mungu sana, watu mlango wa haji, mlango wa somu ila akhiri. Mtume akasema yuko mtu ataitwa katika mlango wote 8. Mtume akasema Abubakar, natarajia utakuwa wewe. Abubakar jinsi amefanya uzuri katika Uislamu mpaka mlango 8 wa pepo inaitwa, maanake amali yote kafanya nzuri. Alafu atakuja leo watu wakwambia eti Abubakar kafiri au hajaamini. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Alafu anamwambia mlango wa pepo 8, chagua wewe mlango gani utakutumia, ingia. Hadithi ni sahihi na Imam Tirmidhi, Muslim. Imam Tirmidhi amezidisha na kisha akasema Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min at-tahirin. Na hii riwaya Sheikh Al-Albani amesahihisha, haina shida, wote shida, lakini lazima tangulize ile Sahih Muslim alafu useme dua hii ya pili. Hapa mimi nakumbuka wakati niko mdogo nilikuwa nimehifadhi dua ambayo sio sahihi, baadaye nimegundua sio sahihi. Sijui Bin Isa ushasikia dua hii? Eti wakati unaosha uso unasema Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuh wala tusawwid wajhi yawma taswaddu wujuh. عندما نغسل اليد الأيمن نقول اللهم أعطني كتابي بيميني. E Mungu, asiseme Kiarabu baadaye tafsiri. Kushoto Allahumma la ta'tini kitabi bishimali. Kichwa نسيت في الرأس اللهم ألم حرم، أحسنت، اللهم حرم شعري من النار.
Harrim sha'ri
ثم باليمين اللهم ثبت قدماي
kama tazilu fihi al-aqdam.
تزل فيه الأقدام إلى آخره. Sasa hii utachukua wudu saa ngapi sasa? Wakati unaosha uso, Mungu ni ujalie uso wangu siku kiyama ni nuru, wakati uso wengi utapata giza au nyeusi. Na kulia nipe kitabu yangu siku kiyama kwa mkono wangu ya kulia, kushoto usinipe kitabu yangu katika mkono wa kushoto. Na kichwa, Mungu nywele yangu naomba usiguse moto. Sasa mtu kama yuko kibara tufanyeje? Kipara kabisa, Mungu amemba nywele haoti kabisa. Haya. Na mguu, Mungu mthibitishe, mzuie mkono wangu, mguu wangu mbili, sorry, wakati mguu mengi katika kiyama wanatareza, Leti kama imethibiti, lakini hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni feki.